Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyeri County, Othaya, kwenye kanisa la ACK, ambapo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amefika kwenye ibada ya siku ya leo. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi baada ya maofisa wa polisi kuanza kutumia vitoa machozi kuanza kuharibu yale magari ya Rigathi Gachagua ndani ya lile kanisa. Na dakika chache ambazo zimeweza kupita, watazamaji wangu, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema ya kwamba sasa hivi maisha yake yamo hatarini kwa sababu wamefungiwa kule ndani na hawa maofisa wa polisi na hawajui ni nini ambacho kitakuwa kinawakumba. Kwa hivyo Wakenya wamuombee yeye na wenzake waweze kutoka pale ndani wakiwa hai. Na baadaye, watazamaji wangu, kuna hii video ambayo imeweza kutokea ikimwonyesha Rigathi Gachagua akitafuta vichochoro vya kutoroka kutoka ndani ya lile kanisa. Ametoroka akawacha magari nyuma, kwa sababu hata magari yenyewe sasa, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua hawezi akatumia, yamevunjwa vioo, mengine yametolewa pumzi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua hana budi ila kutafuta usafiri mwingine tofauti, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amelazimika kutembea kwa miguu kutafuta vichochoro ili kuwakwepa, kuwaondokea hao maofisa wa polisi ambao wanaonekana wako na nia mbaya, kwa sababu hata baada ya kutupa vile vitoa machozi tunapata ripoti ya kwamba walikuwa wanatumia live bullets, kumimina live bullets kule ndani ya kanisa. Hatujui target ilikuwa ni nani katika hizi fujo na ghasia ambazo zinasababishwa na hao maofisa wa polisi siku ya leo. Rigathi Gachagua kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook baada ya hili tukio la mavamizi ambapo maofisa wa polisi wametumia vitoa machozi pamoja na risasi kuwavamia, Rigathi Gachagua amesema kwamba William Ruto has sent a killer squad to kill us inside Witina ACK Church Othaya. Hayo ni maandishi ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, sio maandishi yangu. Na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba ni William Samoei Ruto ndio ametuma hii squad ya maofisa wa polisi ili wakuje kumwangamiza ama kumuua yeye pamoja na wenzake ndani ya lile kanisa la Witina ACK Church kule Othaya. We are marooned in church, being attacked with live bullets and tear gas and torched my vehicles. We ask Kenyans to pray us to come out alive. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika, lakini sasa hivi watazamaji wangu ni afueni kwa Rigathi Gachagua kwa sababu ametafuta njia za vichochoro na akaweza kuondolewa kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana kutishia maisha yake. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo mali zimeharibiwa, magari ya Rigathi Gachagua yameharibiwa, vioo vimevunjwa na hata shughuli ya kuabudu ya siku ya leo pale Witina ACK Othaya imeweza kusitishwa kabisa, kwa sababu bado maofisa wa polisi wanazidi kutupa vitoa machozi, wanazidi kutupa live bullets. Kwa hivyo watazamaji wangu, haya ni mavamizi ambayo yameonekana kutishia maisha ya wengi, sio ya Rigathi Gachagua peke yake, bali pia ya wale wa Kenya ambao walikuwa wamefika pale kwenye ibada zao za siku ya leo. Bado nia ya hao maofisa wa polisi kutumia nguvu kuvuruga mikutano za Rigathi Gachagua haijaweza kujulikana, kwa sababu Rigathi Gachagua yeye hajaonekana kuwa na fujo ama kuleta goons kule kanisani ama kusababisha jambo lolote ambalo linaweza kulazimisha serikali ya Kenya Kwanza kutumia nguvu zaidi. Lakini hizi zote, watazamaji wangu, ni tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa kule Mlima Kenya, kwa sababu kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, inazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kuingia pale ground na kukubalika, na badala yake Rigathi Gachagua ndio anaonekana sasa hivi ameshinda mioyo za watu pale ground. Na kwa hivyo haya mambo yote ambayo yanafanywa hivi, vituko vyote ni kuendelea tu kumdhibiti na kumtishia Rigathi Gachagua asiendelee kuwa kikwazo kwa utawala wa William Samoei Ruto. Lakini zile mbinu ambazo serikali ya William Samoei Ruto inazitumia mpaka kutupa vitoa machozi kanisani ambapo kuna watoto, anatuma live bullets. So unaona hatujui ni nani ambaye ataathirika kwa njia moja ama nyingine katika haya mavamizi ambayo tunayashuhudia siku ya leo kule kanisani Witina ACK Church Othaya. Kabla sijakuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale kwa ground, watazamaji wangu, na vile ambavyo hatimaye Rigathi Gachagua amefaulu kutoroka, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Imagine. Imagine mũndũ ũrenda gũgathurwo. Hizi ilikuwa ni kama 15 minutes za pandemonium.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli Rigathi Gachagua anazidi kukumbana na kipindi kigumu katika ziara zake za kisiasa na kampeni zake ambazo amekuwa akizifanya ili kupinga utawala wa William Samoei Ruto na kusema kwamba atamfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Sasa Rigathi Gachagua anaonekana kama adui wa William Samoei Ruto, adui wa serikali ya Kenya Kwanza, na hawajui ni mbinu gani ambayo wataitumia, kwa sababu hata hizi mbinu ambazo wanazitumia sasa hivi kwa nguvu, kutumia maofisa wa polisi, hazitafaulu, hazitabadilisha chochote. Wananchi hawatamchagua William Samoei Ruto kwa sababu ya kumtupia Rigathi Gachagua tear gas. Hiyo haitawezekana. Rigathi Gachagua hapigi kura. Rigathi Gachagua hajamlazimisha mtu yoyote apende chama chake. Rigathi Gachagua hajalazimisha mtu yoyote amfuate. Wananchi wenyewe ndio wameamua kumfuata Rigathi Gachagua kwa hiari yao, na kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha nia na mwenendo wa wananchi wasiendelee kufuata the United Opposition ama Rigathi Gachagua. Hizi vituko vyote ambavyo vinafanyika, watazamaji wangu, vinazidi kuleta sifa mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua aachane na yeye afanye ziara zake za kisiasa kwa utulivu na amani kama tu vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akifanya, kwa sababu yeye hatuja kushuhudia siku hata moja amevamiwa ama akatupiwa tear gas. Sasa mbona inafanyika hivi kwa upande wa Rigathi Gachagua ambaye hata hayuko ndani ya serikali, yeye yuko nje na hata hakuna kitu chochote ambacho anang'ang'ania na William Samoei Ruto sasa hivi isipokuwa tu pale mwaka wa 2027. Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment na watazamaji wangu kuhusiana na haya mavamizi ambayo yamefanywa Rigathi Gachagua, mavamizi ambayo yanaonekana kutishia maisha yake na mpaka akaonekana kutumia vichochoro ili kuepa. Haya ni mambo ya aibu, watazamaji wangu. Wewe unaenda kanisani kwa amani, lakini unatoka hapo na mguu, magari yako yameharibiwa, yametolewa pumzi, hauwezi ukayaingia kwa ile hofu, kwa sababu nao maofisa wa polisi ambao wako pale nje, hata wengine wamejifunika, huwezi kujua ni nani. Sasa ndio unaona Rigathi Gachagua anasema this is a killer squad ambayo imeweza kutumwa pale ili iweze kumwangamiza yeye na wenzake. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Wewe supporter wa DCP, supporter wa United Opposition, je, unaona kweli haya mambo ambayo yanafanyikiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yanaweza kubadilisha lolote? Wewe unaweza kubadilisha msimamo wako wa kuendelea kupinga serikali ya William Samoei Ruto eti tu kwa sababu Rigathi Gachagua anadhibitiwa asiwe kikwazo kwa serikali ya Kenya Kwanza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.